Bunge la Maisha. Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu, kama tulivyokueleza, tutakuwa naye ndani ya studio zetu asubuhi ya leo Senator Dan Maanzo, senator wa kaunti ya Makueni. Senator, good to see you, karibu sana, one of the vocal senators actually ambao tuko nao katika taifa la Kenya. Good morning kwanza Senator, na karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Good morning na asante sana kwa kunikaribisha hapa leo, na pia hata mimi nimemsalimia huyo shabiki wa Makueni na tena wengi sana.
Yeah.
Radio Maisha wafika Makueni 102.7.
Tena vizuri sana. Aya.
Inafika sana huko Makueni na mahali kwingi nchini Kenya.
Ndio.
Okay. So karibu sana Senator, na nafikiri tutaanza kwa sababu senators nyinyi ndio mna safeguard devolution.
Yeah.
Naam.
Kwenye ukurasa wa 10 leo wa gazeti la The Standard, unaweza kuangalia tu hapo, naona kuna nakala yako Senator. Naona Nyeri Governor Mutahi Kahiga anasema ya kwamba Ruto is a threat to devolution. Warn governors amid tiff on roads fund. Lakini hii si fund peke yake ambayo imekuwa na hali ya vuta ni kuvute. Kumekuwa na mambo mengi sana, na kwa sababu nyinyi ndio mna safeguard devolution, ya kwamba magovernors wengi wanasema kwamba hatujapata pesa, zinachelewa kutoka kwa exchequer and all that. Kabla kuzungumzia mambo ya kutoka pesa kwa exchequer kuja kwa the devolved units, tuanze na general overview ya ugatuzi tu.
Yeah.
Was it a good thing in a work?
Ugatuzi ni kitu ya maana, ni vile tu serikali kuu imekatalia.
Okay.
Mambo kama kilimo bado iko kwa serikali kuu, inafaa kuwa kwa kaunti.
Okay.
Mambo kama maji bado pesa nyingi ziko kwa national government. Ukiangalia hata afya bado pesa haijawachiliwa kutoka serikali kuu. Na sasa kuna shida ya barabara ambapo inaonekana kama wabunge wa bunge la kitaifa bado wao wenyewe ndio kama wako na kura na kera. Na kuna pesa nyingi ambayo inafaa kwenda pale mashinani ya mambo ya mabarabara ndio iweze kufanya kazi.
Yeah.
Mambo ya elimu iko kwa national government. Mambo ya security ni kwa national government. Isipokuwa pale kwa county wanakaa pamoja kuhakikisha kila kitu iko sawa. Kwa hivyo shida moja imekuwa kuchelewesha pesa. Inafika miezi 4 mpaka sasa county hazina pesa. Na wakati mwingine unasikia serikali imesema tumeachilia pesa. Lakini pale kwa Central Bank unawekewa condition nyingi, hiyo pesa inakwama pale. Ndio ulikuwa ukisema low absorption. Yaani pesa haijatumika, tulipeana na haikutumika. Lakini unapewa mikakati nyingi, ikifika mwezi wa 6 ile pesa tena inarudishwa yote kwenda kufanyiwa budgeting upya.
Yes.
Kwa hivyo kumekuwa hiyo vuta nikuvute na imechelewesha sana devolution. Governor anafaa kuangaliwa vizuri na yeye afanye kazi. Unajua ufisadi pia ulikuwa devolved.
Yeah, kweli.
Lazima magavana waangaliwe vizuri. Shida kubwa sana zaidi ya Kenya ni ufisadi.
Yeah.
Hapa kwa national government inakuwa ni budgeted corruption. Yaani hata pesa kama hii sasa Mheshimiwa Ruto ameendea ng'ambo. Ikifika hapa hata kama ni tenda hata ikifanywa advertisement tenda inajulikana tayari ni ya nani.
Ni ya nani tu.
Kwa hivyo hamna haja kufanya hata advertisement, lakini bado wanafanya.
Yes.
Hata mtu kuandikwa kazi. Unaona wameweka advertisement kubwa lakini washachukuana. Wanajua fulani fulani. Hivyo kwa polisi, kwa jeshi, KWS, forest, kila mahali.
Naona mmeingilia paka walimu sasa hivi. Wameingilia paka walimu.
Walimu sasa mpaka barua inapeanwa na mbunge kwa mazishi. Sasa unajua hakuna usawa pale. Kwa hivyo tunahitaji nchi ambayo inafuata sheria, inafuata katiba ya Kenya, na devolution ni kitu ya maana sana sana. Na ndio naona nakubaliana na gavana wa Nyeri. Mheshimiwa Ruto yeye mwenyewe ndio ameikanyangia. Na unajua pale mwanzoni hakuamini katiba mpya.
Okay.
Alizunguka kuipiga na aliposhindwa mpaka wa leo unaona hataki mambo ya katiba mpya.
Yeah.
Kwa hivyo inafaa aachilie pesa iende mashinani, pesa ya gavana iende, na sisi tuangalie magavana wafanye kazi ilivyo. Kama pesa ya magavana ingefanyishwa kama pesa ya CDF. Unajua pesa ya CDF isipokuwa ni ya elimu na maofisi ya chief na saa ingine maofisi ya ACC. Isipokuwa serikali kuu iko na budget yake, haiteremshi, haijengei chief na Wako na pesa ya kujengea chief. Vile wako na pesa ya kulipa chief lakini hana ofisi. Hivyo basi mbunge anasaidia pale. CDF ni vile inafaa kukua kwa katiba, lakini ni pesa ambao wananchi hufanyisha kazi. Kama pesa yote ya Kenya ingefanyishwa kazi namna hiyo, ukifika kule mashinani utaona tu project za CDF. Hautaona zingine. Kwa hivyo inafaa pia pesa ikienda mashinani ifanyie wananchi kazi, mabarabara itengenezwe, nyingine si gharama kubwa kuunda hizo mabarabara kidogo kidogo ya kule mashinani, kila mtu awe anaweza fika nyumbani kwake.
Yeah. Na Senator, mnajua nyinyi ndo mko na jukumu la kusafeguard ugatuzi. So mumejaribu kufanya nini at least kuhakikisha kwamba hii pesa inafika on time kwanza kabisa?
Shida kubwa sana katika serikali ya Ruto ni kwamba hata ukipitisha sheria pale Senate ni bure tu.
Yeah.
Hiyo sheria inatoka State House ilivyo, inapita kwa bunge ya kitaifa. Hakuna kitu inabadilishwa, hata mkifanya public participation, hata wananchi wakisema nini, wakitoa maoni. Na kumbuka kwamba wabunge si ati ndio watu werevu sana. Kuna watu wengi sana werevu sana kuliko wabunge ambao hawakwenda kwa siasa. Watu ambao wamesoma sana na wanaelewa mambo ya uchumi na wanaelewa mambo ya maendeleo na mambo ya serikali.
Yeah.
Wale watu wakitoa maoni yao hakuna mtu, inakuwa tu yani ni ile PR exercise tu. Mnasema basi mnasikizwa na hakuna chochote kinafanyika.
Hivi Senator, kuna labda occurrence yote ambayo ishaifanyika, mshaijaribu pale kakataliwa labda?
Ile
Is there an example?
mara nyingi si unaona ile inaitwa Division of Revenue Bill, mahali ambapo sasa mnafaa kuongeza pesa kwa county, inakuja vile ilitoka tu State House, inapita pale National Assembly, ikikuja Senate, hata wananchi wakitoa maoni ni bure tu, inapigiwa campaign pale na serikali na wabunge wanasukumwa sana mpaka inarudi tena State House vile ilivyo kuweka sasa.
Yeah. Ndio.
Hivyo bunge ya sasa ni bure kabisa, haisaidii wananchi. Wabunge tu wako pale
Rubber stamping.
ni rubber stamp tu, kazi yenu ni kurubber stamp ile serikali imesema. Na ndivyo tunasema wakati ujao sasa vijana wajikaze, hao ma-Gen Z. Unajua vijana wa Gen Z ni independent sana. Na wale wa Kenya hawakupiga kura ni milioni 8, kumaanisha ndio wengi zaidi kuliko wale walipiga kura kwa candidate fulani. Kumaanisha wale hawakupiga kura wangekuwa na candidate yao angeshinda serikali. Hivyo basi inafaa kila mwananchi ajue jukumu yake kubwa sana, kama vile Kibaki alikuwa akiuliza wewe utasaidiwa, wewe utasaidia na nini? Kazi ya mwananchi ni kuhakikisha hiyo siku ya kupiga kura umeamua vile serikali yako itaendeshwa, ndio usirudi kulialia mambo yakiharibika. Hivyo mimi naomba vijana wachukue kura na vijana wasimame viti, wasiongope. Hata kama ni independent, sisi kwa chama yetu ya Wiper tumewakaribisha. Vijana usimame hata kama ni independent. Utashangaa sana utapigiwa kura hata bila posta, hata bila kutumia pesa yoyote. Maana wananchi wamechoka na wabunge waliopo sasa.
Yes.
Na hao vijana wapya wakiingia mbunge hawatakuwa rahisi kukubali kuwa rubber stamp.
Yes.
Wengi watakuwa independent, watengeneze independent caucus wakiungana na vyama moja mbili tatu ya opposition. Itakuwa serikali imeangaziwa kabisa. Huwezi toa mswada State House ufikishe mbunge, hawa watarekebisha na waambie rais utafanya namna hii, kama ufanye namna hii hasa sisi kama mbunge tunaweza kukungatua. Wakati rais aoni anaweza nganduliwa, hapo ndipo sasa anamea pembe na anafanya vile anafanya, anaua ugatuzi, anaua uchumi, anaua chochote. Maanake ni watu wachache tu ambao wanavuna Kenya hii. Sisi sote tunakusanya ushuru, tunaenda tunakopa pesa nyingi, badala hiyo pesa kwenda mashinani kufanyia wananchi kazi. Unajua wananchi leo wangekuwa wanaona pesa yao ikifanya kazi, hawangelia.
Yes. Yeah. Lakini pia Senator, kwa upande wenu, manake wakati ambapo mnahisi ama wakati ambapo ripoti hizi za kwa mfano Auditor General zimetoka kuhusiana na matumizi ya fedha katika serikali hizi za county, you are mandated ya kwamba mnaweza kuwaita the governors, mkaja mkawauliza, okay, hii report ilikuwa hivi, kuna hii pesa ilikuwa hivi, ilienda wapi? Lakini tu kwa wengi wanahisi ya kwamba it's just a mere process, ni process tu, wakija Senate ni process tu ambayo inafanyika tu pia.
Ni kweli wamekuja Senate na Senate ile inafanyiwa kwa hiyo report ni mjadala, na badala ya mjadala Senate inaamua ama inaelekeza kama ni gavana ameiba, polisi sasa wachukue usukani ama EACC wafanye further investigation, na kama inawezekana Wamshike. Na umeona magavana wawili watatu wameshikwa na wengine wamekuwa impeached, isipokuwa imefanyika kisiasa. Imefanyika ni kama yani saa ingine inaongezwa siasa ndani. Lakini inafaa kama umeiba pesa ya wananchi upelekwe kotini, ushahidi utolewe, uhukumiwe, na hiyo pesa serikali irudi ifuate, irudishe kwa wananchi.
Yeah.
Lazima serikali isikike ya kwamba iko na meno na inauma na watu wanaogopa kuiba mali ya wananchi.
Okay. Naona 27 dakika zimekatika baada ya mwendo wa saa 2 asubuhi. Ndani ya studio tuko naye Senator Dan Maanzo, senator wa kaunti ya Makueni. Nataka tu lipe bills kidogo, tukirudi Senator tutakuwa tunazungumzia siasa za kitaifa, siasa za chama chenu cha Wiper, maswala ya IEBC. Naona umesema kwamba utaenda mahakamani na inamaanisha kwamba kama utakuwa unaelekea mahakamani, huu mchakato unaweza kusimamishwa at some point tena, na hii ndio itakuwa inamaanisha kwamba kuna delay tena kutafuta commissioners na chairperson wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, na pia tunaangalia uchaguzi ndo huu unakaribia. Dakika 29 baada ya saa 2 asubuhi ndani ya studio, senator wa kaunti ya Makueni, one of the vocal senators actually we have in the country, na of course also bold, na senator mwenye msimamo wa kile ambacho anasimamia.
Yeah.
So turudi katika siasa za kitaifa. Na senator, tumekusikia kutoka tulipoanza. Umesema serikali ya Ruto, serikali ya Ruto, serikali ya Ruto, serikali ya Ruto. Nilikuwa nasikiza baadhi ya wandani wa Rais Dr. William Ruto, wanasema we are on the right track. It's just a matter of time, senator. Ni muda tu kidogo.
Patieni muda kiasi tu.
Mambo yatanyooka tu.
Huwezi kuwa on the right track kama kwanza mnaua watoto wa wenyewe.
Yes. Okay.
Kama wale walishikwa pale Bomet kule Mulot, hawa ni vijana werevu sana, na kutoka wakati walishikwa mpaka wa leo hawajulikani wako wapi. Na hawa vijana ni watu werevu. Kama mimi ningekuwa serikali, kama serikali ingekuwa on the right track, ingejua imesema wako wapi. Hawa ni watu wangewekwa kwa training ya intelligence wasaidie inji, maanake wanaelewa mitandao zaidi.
Yeah.
Hiyo si mtu ya kupiga risasi kama vile walipiga gari yao risasi, wakaiwacha pale Kabete police station mpaka leo iko pale. Wazazi wajui watoto wako wapi. Mlolongo 4 wawili hawajulikani wako wapi. Wawili waliuawa kinyama. Mmoja alikuwa amekatwa kwa shoka hapa uso, na mwingine amepigwa risasi kwa kichwa. Sasa mambo kama hayo hayangekuwa kama wangekuwa on right track. Na wale vijana tangu Gen Z waingie bunge, sababu bunge haikuwa inasikia wananchi. Na tangu waingie bunge wakamwambia rais, kama wewe ni mwanaume weka sahihi ule mswada wa finance bill, tutakuwa na wewe State House.
Ndio.
Ndio ujue nguvu ya inji iko kwa wananchi kulingana na katiba yetu, si wewe binafsi. Kwa hivyo nimeona wengi wao wandani wa rais wakijipiga kifua sana, wanafikiri hii inji ni yao peke yao. Hii inji ni ya kila mtu, na kila mtu ako na haki, na kila mtu anafaa usawa. Kwa hivyo wao wandani ndio wanamwambia ashike Gen Z, auwe watoto, mpaka watu 100 hawajulikani wako pale, wako wapi. Wale majenzi wengi hawakuwa bahati, wako pale City Mortuary mpaka sasa. Na wengi unajua kama hujachukua kitambulisho hujachukuliwa vidole. Wale wengi walikuwa wamechukua vitambulisho, tulipigisha vidole. Unajua serikali pia ilienda kotini kukubaliwa kutupa ile mili pale, kuchukua wakazike. Koti ikasimama na haki, ikasema uwezi, wacha wazazi na watu ambao wajui wapewe muda.
Yes.
Maanake ni njia moja ya kuficha zile vipo. Kwa hivyo kuna watu wengi sana 600 karibu 1000 pale City Mortuary, siku hizi inaitwa Nairobi Funeral Home. Ile vile vile Sakaja ameiundaunda, lakini wako pale na wale tulitafuta tulisaidia kupitia Law Society na makesi tuliweka kotini. Mili ikiwa pale tulihangaika mwezi mzima. Ile siku tu tunampuruta mkubwa wa polisi kotini ndio mili inaonekana.
Yeah.
Kwa hivyo na ile siku tunamvuruta kotini ndio vijana wanaachiliwa. Hawako kwa police station. Kulingana na yale maoni walipeana, walisema kwingine wakati mwingine walikuwa wanafungiwa kwa military installation baada ya kupigwa pigwa mahali ingine, wanapelekwa pale. Kama hii serikali iko kwa right track, impeachment ya Gachagua ilikuwa ya kununua wabunge tu na wanajua. Na kwa hivyo si ya haki.
Hivi Dan Maanzo, nataka kutuambia kwamba katika hii serikali ya Bwana William Samoei Ruto kuingia mwaka wa pili, hakuna mazuri ambayo yamefanyika ya kujivunia?
Unaweza sema ile wananchi wamevumilia tu.
Kuvumilia, wamevumilia kwa si kujivunia.
Wamevumilia tu wakingoja aende nyumbani, na mimi nimeshukuru sana kwa Mungu sababu Mungu amedhihirisha Ruto ni nani. Unajua Raila angekuwa ameshinda, Ruto angekuwa amesumbua Raila sana. Angekuwa upinzani mbovu kabisa, ile upinzani ingekuwa imefunga serikali. Raila angekuwa ametoroka hata. Lakini sasa Mungu ameonyesha Wakenya Ruto ni nani.
Unasema kwamba Mungu amemwonyesha, anaonyesha hivi muungano wake, na umemtaja Bwana Raila hapo, nasema kwamba kama Raila angekuwa sasa ni rais labda kungekuwa na upinzani mzito, lakini tunaona kwamba sasa rais na Raila wote wameungana.
Sasa Wakenya wanamjua.
Huu muungano wao, je, unaona una manufaa?
Wacha nikueleze vile kulienda.
Ndio.
Wakati Gen Z waligonga na Ruto akavunja serikali yake na akasema amefungua milango, kila mtu sasa aingie.
Ndio.
Hiyo ni kukubali serikali yake imeanguka kabisa. Unajua kama wewe ulipigiwa kura nyingi na wananchi na umeshinda kura vilivyo, na utaunda serikali na wananchi wataipenda na utakuwa na support ya wananchi kama Moi.
Ndio.
Kuna mambo Moi alikuwa alisemekana alifanya mambo mbaya, lakini alikuwa na utu. Alikuwa anarudi anatafuta kila mtu, anaongea, anasema pole kwa hii, anajaribu kuendesha. Sasa Raila aliingia sababu aliona, na hiyo alitueleza, aliona ya kwamba Ruto akiachiliwa peke yake atakuwa overrun wananchi.
Ndio.
Na akikuwa na overrun wananchi, sasa wananchi wakifika State House utafanya nini kwa ile nchi zingine zote? Utatoroka kwanza maisha yako. Pengine uchukue military plane uende Uganda. Wananchi wafike kule wakule mchele vile walikula mbunge.
Ndio.
Wakishafanya namna hiyo hakuna serikali. Sasa akaona kukiingia namna hiyo, isipokuwa watu wa majeshi walikana. Hivyo ndivyo majeshi huchukua usukani wa nchi. Kuna wale majeshi wanachukua usukani wa nchi kama uliona Zimbabwe kwa siku chache, kisha wanaitisha uchaguzi na nchi inaendelea. Na kuna wale wakichukua usukani wanasema nyinyi raia mmeshindwa kuendesha serikali, wacha tuwaendeshe. Kuna serikali zingine za majeshi kama ile ya Traore kule inalimia watu, wanatumia huyu mtu ni rais lakini anatumia gari ya 1990 ambaye ni Land Rover. Na sasa hapa tunanunua magari mpya ya pesa nyingi na watoto hawaendi shule. University ni shida. Mambo ya SHA na SHI ni shida. Sheria yake sasa hii ndio Bwana Duale anajaribu kuregesha. Hiyo sheria ni mbovu.
Ndio.
Sasa unajua imeundwa tu kwa kifua. Kila kitu kifua kifua. Unajua kama rais usitumie kifua kwa kila kitu. Kocha pia wananchi wa participate. Usikuwe wewe na watu wa ndani wako nyinyi ndio tu mnajua. Na tunaona mnaiba na tunaona mnapeana contract kipendeleo. Lazima ionekane haki kidogo. Tunaona projects zingine unakwamisha kama za Makueni. Unaona Thwake Dam imekwama ikibaki kidogo tu kisha. Ni gharama kubwa kwa nchi kukwamisha miradi. Unaona Konza City ambayo ingeandika vijana. Haya, wadhamini hapa ukiweka kodi juu sana, wadhamini wameenda.
Ndio.
Hizi magodown ziko industrial area nyingi zimefungwa, zingine zimejaa maji na zilikuwa vijana wakitoka university wanaenda wanaanzia hapo, hata kama unapewa 20 30K unajua huko na matumaini.
Walikuwa wanaajiriwa hapo.
Sasa hivi waliua matumaini. Lazima nchi iwe na matumaini.
Kwa hivyo kuungana yeye na Raila, je, Bwana Raila ameleta matumaini yoyote ama bado tunaendelea vile mambo yanavyoendelea tu?
Vile sasa Raila amefanya, anaenda kufanya upinzani akiwa ndani. Lakini anashikilia serikali isianguke na anawapiga wakiwa pale ndani. Lakini ujue ya kwamba ile siku aliingia sisi hatukukubaliana naye kwa hiyo siku, sababu tulisema kuna masharti fulani tulipeana. Vijana ambao wamefungiwa waachiliwe kwanza, wale wameuawa wafidiwe, vitu fulani fulani irekebishwe. Upinzani uliibiwa mali yao, hata koti ikaamua. Upinzani ndio, unajua upinzani ndio ungekuwa wengi kwa mbunge, rais angekuwa amedhibitiwa kabisa. Lakini watu walinunuliwa. Yaani hii njia ya kununua watu na kuhakikisha umewafurahisha watu wachache ndio wafinyilie wale wengine. Nchi kama hiyo haiwezi kuwa. Kwa hivyo wakati ule tulimweleza Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, wewe baki kwa upinzani, usiende na Raila, wacha aende afanye mambo yake. Hiyo ndio ilipea Wakenya matumaini. Ungefikiri ingekuwa namna gani kama upinzani yote ingeingia kwa serikali? Sisi si one party system. Upinzani lazima uwe wa kurekebisha serikali, na kama serikali hairekebishwi inakuwa kichwa ngumu zaidi, na ndio sasa hata inaiba kura na inafanya chochote inataka, ile inaitwa impunity. Kwa hivyo wananchi wa Kenya hawako huko, wananchi wanataka usawa. Siku hizi huwezi enda kwa bank ukapata watu wamepiga laini. Na wewe mwenyewe unajifanya ni mkubwa ati unawapita kwa laini. Hiyo sio adabu. Piga laini pale kama uhudumiwe kama watu wengine. Imekuwa nchi ya kimbelembele kila mahali, badala ya kuwa na nchi ya usawa.
Yeah.
Kwa hivyo hivyo ndivyo vitu wanafaa kurekebisha. Wanapenda sana kusoma Biblia au wanasiasa, lakini hawasomi pale iliandikwa.
Mm. Mm.
Mtu mmoja alikuwa tajiri sana, kijana mmoja, na alikuwa na pesa nyingi na alikuwa na mamlaka makuu, na akasema sheria yote ya mbingu amefuata, afanye nini ndio aingie mbingu?
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Sababu Yesu alijua ameiba mali na hiyo vitu ako nayo ni ya mabwenyenye, lakini anajifanya mtu mzuri kama vile tunaona viongozi leo.
Mm. Mm.
Kamwambia ndio ufike mbinguni, basi uza kila kitu, mpe maskini.
Yo,
Ilimshinda, akaamua wacha mimi niende.
ngumu sana.
Hivi Bwana Dan, umeongelea kuhusu masuala yote ya hela kutembea na baadhi ya viongozi kupokea hela. Tukikumbuka wakati ule wa Bwana Gachagua akitolewa mamlakani, impeachment, ulikuwa pale katika mchakato wote kama seneta. Kwa maoni yako, je, alitolewa kwa haki ama kuna uwezekano pia unavyosema hela ilitembea?
Na ulipokea
Hela ilikuwa, hata mimi niliitiwa hela na jamaa
Na wewe ulipata kitu
ngapi?
moja, ilikuwa milioni 10, ikaponyeshwa pale kwa gari imewekwa kwa unajua walikuwa kila mtu na bei yake.
kama ngapi hivi? Kila mmoja milioni 10.
Walikuwa kuna wengine hata walilipwa zaidi. Sasa mimi
Lakini yako ulikuwa 10 million.
Yako
nikaambiwa hii kwanza walianza na 4.
walianza na, kulikuwa na bargaining power.
Nikaambiwa hii ni kama unapiga yes. Na unajua Senate waliongopa sababu Senate ni independent kiasi, wakaona hapa namba inaweza kukosekana.
Yeah. Yeah.
Okay.
Nikaambiwa ukichukua hii na ukose kupiga yes, sababu pale unajua unasema kwa sauti unapiga
Mm. Mm.
Kwa hivyo wale ambao walikuwa wanatoa hela walikuwa wanaweza wakamonitor.
wapi? Ngoja, naambiwa wewe ukienda pale upige no, hautafika kwako, wewe amua.
Okay.
Nikamwambia hapana, sichukui pesa mimi.
Mm.
Acha mimi nimeamua kupiga no, acha mimi nipige no.
Mm. Na kama ingekuwa secret ballot,
Hapana, hakuna kitu inaitwa secret ballot kwa bunge.
nasema tu kama ingekuwa secret
Kwa
Na hata ingekuwa
ballot.
mfano tu yani.
secret ballot, angalia roho yako.
Yeah.
Na hawa watu si wajinga.
Mm.
Hakuna vile watatoa pesa wakose kujua nani amepiga no.
Mm. Mm-hmm. Okay.
Na si watu wazuri. Na mimi wakaniambia wewe boss, kama unajua upigi yes.
Ni ule ule mmoja, yule ule mmoja ndo alikufuata.
Alikuja tu pale, ulikuwa unaitwa tu. Unajua ni usiku hivi, maneno ilikuwa naisha saa 6 usiku. Unaitwa unaambiwa umeamua namna gani wewe.
Ukakataa kabisa 10 million.
Mbuti imefunguliwa, pesa ndio hii waiona. Lakini sasa unajua huwezi uza roho yako. Hata kama ni milioni 4 utakula na nani?
Yeah.
Kuna pesa unaweza pata na hata hazikubariki, hazina baraka.
Yes. Mm.
Sasa mimi nikamwambia nimeamua nitapiga no, wacha niachane na pesa.
Mm. Yeah.
Si ati sikuwa na mashida.
Mm.
Mbunge yako na mashida nyingi. Kuna watu wako hospitali, kila mtu mwingine amefukuzwa mtoto shule, mwingine unatembea kule nyumbani, huyu mtoto ameumwa na nyoka, tunataka pesa ya dharura.
Mm. Watu. Mm. Mm. Mm.
Mwingine nilipata mtoto amedungwa macho kijiti wakiona.
Mm.
Hivi Dan Maanzo, unajua unanipatia taswira tofauti ambapo nilikuwa nimeuliza swali. Je, Gachagua aliondolewa kihaki ama aliondolewa kwa shinikizo la hela kutolewa pale kwa baadhi ya viongozi?
Ilikuwa kisiasa, mshinikizo wa pesa. Kama si pesa na kama si siasa nduni, Gachagua bado angekuwa makamu wa rais. Nikueleze ukweli wa mambo, upende usipende, Kenya ilivyo sasa, deputy president is a co-presidency.
Mm.
Uhuru angekuwa rais kama si Ruto, na Uhuru aligawana serikali 50-50 na Ruto.
Mm. Kura. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Na hata wakati Ruto alimkosea hakumdhulumu, alivumilia mpaka mwisho.
Mm.
Maanake alijua Ruto akianguka hata Uhuru ameanguka. Maanake ni co-presidency. Hata ile itatengenezwa siku zijazo. Maanake Kenya inaenda coalition. Hakuna kabila peke yake inaweza pata usukani bila kusaidiwa na nyingine, na hakuna chama kinaweza enda peke yake bila kusaidiwa na vyama vingine.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Kwa hivyo lazima yule atachukua usukani ajue ya kwamba the deputy president is a co-presidency. Isipokuwa hiyo sio imeandikwa kwa katiba, hiyo ndio imeandikwa kwa wananchi na kwa wanasiasa.
Okay.
Hiyo ndio ukweli ya mambo.
Yeah.
Kwa hivyo haiwezi kuwa namna nyingine, ni namna hiyo.
Okay. Senator, ilivyo sasa, manake mlikuwa na ndoa na chama cha ODM. Na ODM tumeona washa donate tayari experts wao kwenye serikali.
Experts pale.
Of course Raila Odinga anasema kwamba mara yuko mara hayuko, lakini ilivyo kulingana na taswira pale nje ni kwamba mumeachwa peke yenu kwenye opposition.
Tumeachwa na wananchi. Kwanza ile upinzani iko sahihi, si ya wanasiasa, ni ya wananchi wenyewe.
Yes. Okay. All right.
Wananchi wanaumia, wananchi kila mtu yako na mshahara amekatwa pesa ambayo huoni.
Mm. Mm.
Inaenda wapi? Pesa ambayo inawekwa kwa mifuko ya watu. Huyo ni mtu ako na mshahara, watu ambao wako na mshahara ni wengi Kenya. Ukiangalia mtu yote ambaye anatumia mafuta na inatumika na ina affect kila mtu, petrol, diesel, kuna ushuru mwingi sana pale, bado bei iko juu. Na unajua bei ya mafuta ikiwa juu, bei ya kila kitu hupanda tu. Bei ya matatu inapanda, bei ya chakula inapanda, kila kitu inabaki juu.
Yeah.
Kwa hivyo inafaa kuwe na wataalamu. Ninashukuru Bwana Bandi wameenda kusaidia, Bwana Hassan Joho ameenda kusaidia, Bwana Opiyo Wandayi ameenda kusaidia, na mtu mwenye akili timamu.
Pia wadai. Yeah. Yeah.
Kuna huyu alikuwa governor wa Oparanya na hao wengine akina Lee Kinyanjui, lakini shida si hao, shida ni Ruto mwenyewe.
Oparanya. Yeah.
Wewe kama ni waziri, hakuna vile unaweza fanya kinyume na rais wako. Kwa hivyo hata ukiweka hao maexpert pale, tunangoja tuone finance bill wanaleta inakaa namna gani.
Yeah.
Tayari imeleak hii serikali imeleak.
Eti ndio alikuwa nataka kuuliza swali hilo hilo moja tu kufikia sasa, labda kwa maoni yako, mambo vile alivyo sasa hivi, Wakenya wanalia hoi hai, hela hamna. Hiyo finance bill mlivyosema mwenyewe imeleak, mambo yatakuwa mepesi ama ndo yatazidi kuwa magumu zaidi?
Sasa vile wameleak wao wenyewe tu, maanake inaanza treasury ndio iende State House ndio ikuje kwa mbunge.
Yes.
Hapo katikati ilileak, wabunge wakaanza kusema oh, hatujaiona imeleak. Sasa ni vizuri wameleak sababu wananchi sasa wameanza mjadala mapema. Hii mizunguko uliona Raila akizunguka Ruto akizunguka Nairobi, akizunguka Nyeri, wapi wapi, alikuwa anataka kujipopularize na ndio akikuja kuleta finance bill ikuwe popular.
Yeah.
Haiwezekani, lazima ulete finance bill iko na haki na utakuwa shida na mtu yeyote.
Na labda unadhani huu muungano wake na Raila ifikapo wakati wa kurelease ile finance bill, labda Raila utamsaidia na ile popularity yake kushinikiza Wakenya waikubali?
Unajua kuna mambo fulani Raila amesema ya ukweli, kama ile mbunge hawezi kuwa executive, mbunge ni mtu wa kuunda sheria.
Ndio.
Lakini vile vile mambo ya CDF itafutiwe njia, hata kama haiko chini ya mbunge. Unajua mbunge kazi yake ni kuangalia tu, ni ku oversight. Hata mimi nilikuwa mbunge miaka 10 na hiyo pesa unaacha wananchi wanachakuana kila village. Kwa hivyo pesa ikienda kwa hiyo village na mbunge haweki sahihi, ikienda kwa ile village ifanye kazi hapo, na wananchi wanaangalia, huwa haipotei. Na ule mbunge anashika hiyo pesa hawezi rudishwa na wananchi. Utakuwa na shida kubwa sana. Hiyo pesa wananchi wanachunga. Kama pesa ya Kenya yote ingechungwa na wananchi hivyo ingekuwa afadhali. Mambo kama hayo Raila ameongelelea. Lakini upende usipende, Raila mwenyewe atasimama. ODM yes mezwa.
Unasema kwamba Bwana Dan 2027 Raila Amolo Odinga.
Raila Amolo Odinga utamsikia kwa anang'ang'ania urais.
Sasa kwa anafanya kwa serikali kama ana malengo yake kivyake?
Sasa anachunga hiyo serikali ndio tuwe na uchaguzi 2027. Sababu kama sige kuchunga hii serikali ingekuwa imeenda.
Wakati ule wa maandamano, ukisema kwamba alikuwa anachunga serikali, pale kulipotokezea tetesi ya kwamba airport ya Adani ilikuwa taabani, alikubaliana nayo na serikali akasema kwamba mambo yako sawa, hawa jamaa wakakataa, lakini mwishowe ikakuja watu wakaandamana.
Lakini wananchi wakakataa, watu wakaandamana.
Sasa analinda vipi kama
Wakati jamaa alikamatwa, wakajua kweli huyu mtu ni criminal, sasa wakaachilia. Ni kweli hapo walikuwa pamoja na binadamu hukosea. Lakini vile tumeona kwa sasa ameshikilia serikali, ingekuwa imeenda, hatungekuwa na serikali yoyote. Kwa hivyo afadhali
tushakuwa na
Now,
heri.
serikali ambayo iko independent kweli? Kila serikali lazima kuwe na miungano. Hatujaiona serikali ambayo imesimama tu.
Senator, if my memory serves me right, usha file, I think October tarehe 1 wa 2024, you filed a censure motion against the president
Yeah.
Yes.
for violating the constitution.
Yes.
How far did it go?
Now, once you file, it has to be prioritized by house business.
Yes. Okay.
Kule. Sababu sasa ile wataitoa, lakini nikakuwa hata na mpango mwingine. Unajua censure motion ni debate tu.
Oh, ni debate tu.
Ile dawa kabisa ya rais ni impeachment motion.
Yeah. Na Senate ndo mko na nguvu ya kufanya hivyo.
Lakini lazima inaanza National Assembly.
Inaanza National Assembly.
Iwezi, sasa lazima utafute mbunge ambaye hako tayari kuchukua ile hatua na huyo mbunge apate support.
Yeah.
Sana sana hii inaweza fanywa kupitia kwa political parties. Kama sasa hivi Raila akikosana na Ruto, Ruto hatakuwa na namba ya kumzuia impeachment. Akianzisha impeachment, Ruto ataenda nyumbani asubuhi. Kwa hivyo mambo iko hapo.
Namba ziko kweli?
Namba ziko. Raila akiondoka, sasa Ruto atabaki na nani?
Alright.
Hana watu wa Munyoro, hana hao wameenda. Hawawezi mpigia kura, hawawezi muokoa. Yeye hakuokoa deputy president.
Yes.
Yeye ataokolewa na nani? Kwa hivyo Raila tu akiondoka, serikali hivi inaanguka.
Nataka tulipe bills, tukirudi tuzungumzie kuhusiana na IEBC. Very very key issue, manake hakuna uchaguzi without IEBC.
Hiyo ni kweli.
Na tayari ushazungumza kuhusiana na IEBC na umesema utaenda mahakamani.
Ndani ya studio asubuhi ya leo tuko naye Senator Dan Maanzo kaka.
Alikuwa tumeuliza kuhusiana na IEBC na umesema ushaelekea tayari ama ndio unataka kwenda mahakamani, Senator, ukisema haya majina 6 ambayo yaliongezwa kwa
usiku.
Japo wanasema ya kwamba they were justified to do that. Senator.
Wajua lazima waeleze wananchi vizuri. Kila mtu alifikisha majina yake mapema na orodha ikatengenezwa mapema. Tukaona katika hiyo orodha, hata sisi tuliona, hata ile watu wote, hata hii ya chairman, bado kuna tashwishi. Maanake wamebaki watu wawili pale, mmoja akuwe chairman, lakini lazima huwe wewe ni mtu ambaye huwezi nunuliwa. I wish Maraga hakuwa na ile umri na angekuwa mmoja wa wale wame apply hiyo level. Hiyo bado hatuna kwa chair.
Okay.
Hawa watu kila mtu ako na makesi yake. Na tutafuatilia hiyo makesi sana. Maanake lazima mtu atokee safi kabisa na wananchi wawe na imani na yeye na wajue si mtu ya kununua. Basi ukiangalia wale makomishona wengine, ni kweli kulikuwa tashwishi. Yaani unaona mtu ameapply lakini hafiti, wengine bado shida shida.
Hapa kuna wakati wa vetting uliona kulikuwa na makesi ambayo
Unaona kila mtu ako na shida zingine, wengine wakajiondoa wao wenyewe. Sasa hakuna vile unaweza lete majina usiku na ukose kueleza vizuri na makompyuta yako ionyeshe hawa ni watu ambao wameambiwa waingie, na shida kubwa itakuwa kama hao sita sasa ati ndio wamekuwa makamishna. Hiyo vita kubwa sana ile. Unaingia umechelewa, sheria imevunjwa, haijaelezwa vizuri ulikuwa umekwama wapi, mbona hao sita?
Kuna mwingine alikuwa anasikia anamaliza miezi 6 hapa, miezi 2 hapa, miezi 6 hapa.
Hakuna mtandao iko yule ameapply. Hakuna. Kama wewe una apply na una backdate application, wewe ni mkora tayari.
Yeah.
Wewe ni mtu ambaye una integrity na ni mtu hufai kuwa hapo hata.
Yeah. Okay.
Kwa hivyo kama tutaona hawa sita hata wamekuwa ndio makamishna, hiyo lazima kotini, hata lazima maandamano. Hiyo tuwezi, maanake kama hakuna IEBC ni kama kuwa hamna IEBC basi.
Maana tayari imeanza na dukuduku.
Hiyo ni kuwa kama sasa Ruto mwenyewe ndio IEBC. Kwa hivyo lazima tuhakikishe ya kwamba hajaweka influence yake na serikali haijaweka influence, na kila mtu amechaguliwa pale ni mtu ambaye hako na haki. Dakika ya mwisho wataletwa mbunge, lakini mbunge ni ile ile, hamna mbunge hapa Kenya, ni rubber stamp. Tunakula mshahara ya wananchi bure. Manake dakika ya mwisho ile ya kuamua, wachache tu ndio wanapinga, wale wengine si ati hawajui haki, lakini wamesukumwa ama wamekuwa threatened. Watu wanakuwa threatened kama wewe ni nominated.
Sasa Senator,
Unaambiwa wewe piga kura namna hiyo utaamuka. Unaanza kukumbushwa Mwaura, unaambiwa unakumbuka Mwaura. Unaanza kuambiwa wewe utaenda nyumbani asubuhi. Kwa hivyo hakuna ile uhuru ya kupiga, lakini lazima upinzani uwe.
Yeah.
Tuendelee kupigania wananchi tukiwa pale. Maanake kama watu wamekuona wangeniambia sasa jiuzulu sasa hivi, ningejiuzulu. Lakini wanasema kaa hapo napigana mpaka haki ipatikane. Kwa hivyo kama hii watu wako sneaked in, wao wenyewe wajiondoe tu, wa sneak out. Wao wenyewe tu waseme nimewachana hii maneno. Maanake hakuna vile nchi itakubali mtu ambaye ni sneaked in kuwa kamishna.
Ndio
Na sana sana majority ya hiyo watu ama wote wakikuwa sasa ndio wamekuwa makamishna. Afadhali hii mambo yote ifutiliwe mbali, tuanze tena, lakini tuende haraka.
Kwa sababu ya muda.
Kwa sababu ya muda. Muda pia tunajua unayoyoma, na hata kama tunaenda kotini inafaa ifanyiwe kama ile election petition.
Yes. Yes.
Ifanyiwe haraka haraka iishe.
Yeah.
Maanake katiba ya Kenya inasema siku ya kura na haiwezi badilika. Pengine kuwe na vita kwa nje, lakini siku ya kura haiwezi badilika.
Yeah.
Miaka ni 5.
Okay.
Na wacha hawa wanasema ati lazima miaka 10. Haiko kwa katiba, huwezi lazimisha watu miaka 10.
Na
Katiba imesema ni 5, wananchi wamesema ni 5, 5
ni 5.
Lazima itakuwa ni tano.
ikiisha kanyanga nje.
Yeah. Senator, yeah.
Na huwezi kataria hapo.
Senator, zimesalia dakika 5 na haitakuwa fair kama tutamaliza kipindi bila kuangalia hali ikoje Makueni County, Senator.
Ukikataria hapo wananchi wako. Niseme Makueni County wanang'ang'ana. Na tuko bahati sana, mvua iko sasa.
Yes.
Na watu wa Makueni wanafanya bidii.
Ndio.
Wanalima maembe ambayo malori inakuja kununua hapo mpaka inapelekwa ng'ambo direct. Tumetengeneza mahali ya kusagasaga pale, tunatengeneza juisi ya maembe. Kuna machungwa mengi sana, ile inaitwa piti.
Ndio.
Watu pale wamejituma.
Yeah.
Watu wa Makueni waamka mapema kazi, na hiyo watakuwa na chakula. Na tumehakikisha kwamba habari imefika. Unajua kuna wadudu wa sasa wanaangamiza mahindi. Habari imefika, hao wanapigwa dawa ndio tuweze kuvuna. Maanake hii nchi kama ingekuwa kiangazi iwezekani. Kwa hivyo na pale kwa serikali ya Makueni pia tumewaangazia, ripoti zao za Auditor General zimefika. So kwa bado tuko kwa ile miaka ya Gavana Kibwana, tunataka nao miaka ya Mutula ifike.
Yeah.
Tuangalie, nimewasukuma sana watengeneze mabarabara ya Makueni.
Yeah.
Bado inataka mambo fulani isimame, mabarabara iende mbele, kila mtu aweze kufika kwake bila tatizo.
Kuna changamoto. Yeah.
Hivyo pale tumeng'ang'ana. Kuna ile shida kubwa sana ya ile maji chafu pale Mto Thange ambapo KPLC walipollute. Tukapata court order ya wasafishe mto, wakajifanya nema wala wakakilia hao, bado mafuta iko hapo. Hii mafuta ime poison wananchi wengi sana, sababu benzene poisoning na lead poisoning inamaliza figo,
No.
Yeah.
Yeah.
inamaliza maini.
Very true.
Watu ni wagonjwa sana pale. Hata hivi majuzi niwapelekea medical camp na inaonekana wanataka antitoxicants, yani vitu ya kuondoa hii sumu kwa mwili. Lazima daktari wamesema wengi hawataishi sana, na hiyo maji iko 42 kilometers.
Yeah.
Ni maji ni mahali mbali sana wananchi, ambapo kiangazi kikija. Tunatafuta pia, tumeuliza serikali ya Makueni watafute maji safi kutoka pale ingine ipelekwe pale, ndio wananchi wasitumie yule mto mpaka mto usafishwe.
Yes.
Hiyo ni shida moja kubwa imekuwa pale. Thwake damu imekwama, contractor alienda, watu wote wakafutwa kazi. Ile inaendelea hapo ni hasara tupu.
Ndio.
Nikaleta swali pale bungeni, tukaita waziri, waziri hakuwa na habari. Sasa tukasukuma sana serikali iweke pesa. Pesa ilikuwa ya African Development Bank, wakatoa wakaweka kwa project zingine za African Development Bank.
Yeah.
Sisi tunataka ile yetu irudishwe, serikali ifanye bidii na African Development Bank, hata wanataka kumaliza. Maana ukichelewesha bado contractor utamlipa.
Yeah.
Na pesa ni pesa inapotea tu. Hiyo ni mismanagement of the state. Vitu kama hiyo nafaa kwenda kama vile Uhuru Kenyatta alifanya expressway. You can imagine mpaka wa leo kama expressway haijakuwa imeisha, ile jamu ingekuwa hapa,
Ingekuwa chaos.
Yeah.
Chaos, chaos.
hasara kila siku, contractor.
Yes.
Hivyo ndivyo kunaendelea kwa miradi mingi ambayo iliwachwa na Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo serikali imalize miradi. Sisi hatuna ubaya na serikali ikifanya kazi yake, lakini haifanyi.
Yeah.
Na kila siku ni wizi, kila siku ni ufisadi. Na hata wale wengine wameandikwa kwa serikali, wengi ni wafisadi. Wale wanafaa kupigana na ufisadi ndio wafisadi wakubwa. Sasa itakuwa ngumu sana. Na yule alikuwa akijaribu kupigana huyu bishop huyu wa sita akiwekwa chair, ati mswada inaletwa mbunge aondolewe, ndio sasa wafisadi wabaki waendelee kukula.
Waendelee. Cartels, cartels.
Ule mtu sasa anasimama na ukweli, sheria inaletwa ya kupeleka yeye nyumbani. Hiyo ndio mambo tunasema hii serikali imefanya mbaya.
Yeah.
Upinzani inaitwa People's Loyal Opposition,
Yeah.
Yes.
ni ya wananchi na ni kubwa.
Kiongozwa na party leader wako Kalonzo Musyoka.
Mheshimiwa Kalonzo Musyoka anaongoza, wale wengine wako pale. Tunaomba vijana tafadhali.
Ama mtampisha Matiang'i.
Wewe unajua Matiang'i yako na shida zake, lazima ajipange, lazima awe na chama, lazima awe na wafuasi, lazima awe mmoja wa kung'ang'ania, lakini ajue Kenya inahitaji mtu mmoja tu kung'oa Ruto.
Okay. Yes.
Tutaki ati 5 presidential candidate, atakana wawili, Ruto na mwingine mmoja ndio ang'oke haraka.
Yes. Tosha.
Lakini sasa ukikuja hapa kama wewe ni project ya Ruto utuambie inafaa namna hiyo ndio aweze kung'olewa.
Yeah.
Kwa hivyo kuna hizo mashida nyingi, lakini tunataka,
Yeah. Na nyinyi hamta join serikali anytime soon.
hakuna haja kuingia meli ambayo naona inazama.
Ninazama.
Wewe utapanda namna gani? Utaendaje kusaidia ufisadi? Tukifanya namna hiyo, Wakenya watapoteza matumaini.
Yeah.
Na kutakuwa na uprising mbaya sana ya Wakenya.
Kabisa.
Ile Wakenya wametulia ni vile wako na matumaini. Na vile tumesukuma serikali ikapeana kitambulisho bure. Unajua walikuwa wameleta siasa sheria ambayo kupita bunge ya kuongeza mabei hapa na pale.
Ya kucharge. Yeah.
Tukaenda kotini mara tukasukuma Bwana Ruto akang'oa. Sasa hivi kitambulisho ni bure. Kama huko miaka 18. Hata mtoto mmoja wangu nilipeleka jana, alifika miaka 18 nikapeleka jana.
Ukampeleka tayari akachukua kitambulisho.
Wewe tafadhali jitoe.
Yes.
Mzazi, shinikiza mtoto kwenda chukua kitambulisho.
Yeah.
Hata ni hatia kama uko miaka 18 na hujajiandikisha.
Yes.
Chukua kitambulisho, chukua kura, hata kama IEBC itakuwa bofu, twende tupige kura kwa wingi, tupate serikali ya haki.
Alright, asante sana Senator. 2027 governor ama pale pale tu?
Bado sijaamua. Kwanza nataka kusukuma Kasongo aende nyumbani.
Asante sana Senator Dan Maanzo, Senator wa kaunti ya Makueni, one of the vocal senators ambao we have in the country. Senator, we celebrate you so much. We see what you're doing na tunasema keep doing what you're doing, Senator. Au sio?
Asante sana.
Tumpishe my brother Erastus Kibon na habari za sasa mwendo wa saa 3 asubuhi.